Asubuhi hiyo ya leo pia viongozi wa kidini wamewataka wanasiasa kuwa mfano mwema katika kudumisha amani nchini chini ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu. Rai imetolewa na viongozi hao wakati wa maombi ya mwaka huu ya kitaifa, ambako pia Jaji Mkuu Martha Koome ameomba uzingatiaji sheria. Brenda Wanga alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Maombi ya 19 ya kitaifa kwenye dhifa ya asubuhi yaliwaleta pamoja washirika wa nguzo mbalimbali za serikali kwa desturi ambayo imetumika kutafuta mwongozo wa kiimani kwa taifa. Maombi ya mwaka huu yakiangazia pakubwa jekejeke la kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu Agosti.
The consequence is that in our country, the preparation for elections has sometimes looked like preparation for war.
Allow me now to pray for the nation.
Viongozi hawa wa dini mbalimbali wakiafiki kuwa ni lazima kwa wanasiasa kuzingatia sheria hata wanapopigana vikumbo vya kutafuta nafasi za uongozi.
Like the people of Israel lost in the desert, Kenya is still lost in the wilderness of selfish interests, of glorified evil, of people living in fear of doing good, of doing right, because it has become popular to do evil.
Aidha, wanawataka wanasiasa kufahamu fika athari za siasa na kampeni za migawanyiko.
What we lose when we compete normally is the opportunity to sit on the table and resolve our differences. Then we escalate a mere difference in opinion into a full-blown enmity that make us never to sit again in the same vicinity.
Viongozi wengine waliokuwepo waliwataka kuwa makini hata wanapotafuta mabadiliko.
Those who might be tempted to divide our nation for their selfish reasons. We join in one accord to pray against the spirit of fear of violence that is related to elections.
Maombi ya Alhamisi pia yalisisitiza haja ya msamaha na maridhiano kote nchini. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.